Nandy kashare video hiyo ambayo unaitazama hapo na kuandika ujumbe ambao unasema, BILLNASS baba Naya kaniharibia siku huku, we are sorry, imagine simu haina hata siku mbili, jamani watoto hawa hapana. Sasa hapa BILLNASS akaja kumjibu kwa kusema hivi, ulivyomkuta na buruza ukawa unamtazama kama movie, kama kamuuliza hivi mama Naya huyo ambaye ni Nandy. Sasa Nandy bwana akaamua kuzungumza na mtoto wake. Wacha nikusogezee video hiyo usikilize, afu kisha tutakuja kujua bei ya hiyo simu na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea hapa kwenye comment. Hebu sikiliza anachokizungumza Nandy.
Naya. Naya. Kwa nini umevunja simu? Naya, umevunja iPhone 15. Yee, nitamwambia nini babako mimi jamani? Kwa nini umebonda bonda simu ndugu yangu? Naya. Jamani, PY. Nimeamua ni jamani, hebu imagine huyu mtoto hii simu nimemkuta anaiendesha kama gari, anaiburuza chini na kuibonda. iPhone 15. Unapiga kelele. Ha ha ha, utamueleza Nengatronics. Jamani, simu imevunjwa. Da, see.
Bwana, kama umesikia hiyo simu, kama hujajua tu na umejionea hapo jinsi ambavyo anazungumza na mtoto wake, hiyo simu ina thamani ya shilingi milioni 3.5 za Kitanzania. Sasa Naya bwana akaamua kuitoboa toboa kama umeona kwenye screen, japo haijaharibika sana, lakini ndio hivyo, watoto tena lazima ipeleke kwa fundi. Na simu hiyo ina siku mbili, lakini tayari simu hizo ziko Tanzania, lakini zina siku sidhani kama zinazidi 14 toka zimetoka. Ni simu mpya kabisa iPhone 15, lakini ndio hivyo tena, yeye naye akaishaitoboa toboa. Una maoni gani kupitia video hii ambayo ameshare? Mtoto wako unamwachia achezee simu? Nikie kwenye comment hapo, utakuwa umetisha. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.